Mandala, kwema kaka?
Niambie ndugu yangu,
Salama, mambo vipi?
nipo kwenye shati la kupiga pasi, niambie.
Unajiandaa kwenda kuiangalia timu ya kutokea Tanzania siku ya Jumamosi bure bila kiingilio kaka.
Tuchekeni kwa sauti,
Kwa nini tucheke kwa sauti?
Tuwacheke kidogo. Wana Simba, tuwacheke kidogo. Matonya apenda bure.
Kwani kuna ubaya kaka? Tajiri kanunua tiketi zote.
Ujue kuna kitu kimoja, labda sisi wana Simba sio kama labda tumeingilia hili swala. Wana haki kwa sababu ni klabu ya kwao, maamuzi ya kwao, mashabiki wa kwao, si ndio? Unajua tena unaweza kuwa na mke wako kwako, mke ni wa kwako wewe, lakini unapompiga makofi, sisi kama majirani tunaingia na question mark, si ndio? Yaani tunaingia na viulizo vichwani. Kwa nini? Kwa nini ampige mwanamke kiasi hiki? Ndio Yanga anachokifanya, kwamba kweli mashabiki wa kwao, kwa nini waombe waingie bure?
Wameomba nini?
Ingekuwa klabu ndio imesema, imetangaza kwamba kiingilio bure, ingekuwa no doubt. Ingekuwa klabu imependa kwamba kiingilio bure, ingekuwa haina shida.
Lakini
Sikiliza, sikiliza. Klabu ya Yanga baada ya kufungwa na Uchizi, Uchizi nani?
funga. Chizi funga.
Uchizi baada ya kutoa assist, baada ya kuwakusanya kina Pacome, baada ya kuwakusanya katikati ya uwanja, Uchizi vunga, mechi kuisha, Yanga ameweka bango la viingilio kwenye peji yao ya klabu. Kwenye peji ya klabu ya Yanga liliwekwa bango la viingilio VIP B 20,000. Mimi naangalia sasa kuanzia VIP B. Sasa mimi sehemu yangu ni VIP B. C 10,000, mzunguko 5,000,
Hiyo 30.
A 30,000, ambayo sisi yetu tumeweka shilingi ngapi? Huko tuache. Bango limewekwa na wana Yanga. Tafsiri kwamba klabu ilishapanga viingilio. Ila ingekuwa klabu mechi imeisha goli amefungwa, angesema kwa mechi hii tunaenda kuweka bure. Ingekuwa no doubt. Sisi tunachokishangaa au Yanga kwa kudhalilisha nchi, au Yanga kwa kuvua nguo mpira, au Yanga kuvua nchi nguo, mashabiki kuomba eti waingie bure. Elewa, klabu haijatangaza viingilio bure. Klabu imeweka bango kwamba viingilio kiasi fulani kiasi fulani. Nisikilize, mashabiki wao ndo wameenda kuomba, wengine wameenda kwenye maredio, wengine kwenye ma interview wameomba, wengine wameandika barua waingie bure.
Lakini wameomba waingie bure na mechi pia wameomba waachiwe. Wao wataivusha Yanga kuipeleka hatua inayofuata.
Unaachiwa wewe shabiki, unaifanyaje mechi wewe, unaivushaje timu?
Mpaka wameomba inaonekana wana sababu za kuomba.
Timu walikuwa nayo wao enzi hizo, enzi ya nani, ya Bakuli, mbona haikuvuka? Haikufanya chochote. Bakuli kuna vitu vingine tuongee kwa fact. Kwani kipindi Engineer Hersi, kipindi GSM hajashika Yanga, timu ilikuwepo katika mikono ya wanachama na mashabiki.
Kwani kuna ubaya kaka? Wana Yanga kuomba.
Wanaposema ati tuachie timu sisi, kwa hiyo hawana imani na engineer. Tuachie timu sisi, hawana imani na GSM. Wao ndio wanaweza kaivusha Yanga. Tujiulize maswali, kabla engineer na GSM pale Yanga kuja, timu ilikuwepo kwenye mikono ya mashabiki na wanachama, mbona haikufanya vizuri? Leo hii wanataka timu waichukue wao mikononi mwao, timu waitoe, alafu aje wamsingizie tena engineer aonekane hafai, engineer hafai. Hii ndio target ya Yanga, mjui. Kodi hizo la hapa. Wewe upo wapi wewe?
Hilo kodi kaka. Kwa hiyo wao
Yanga hamtaki engineer. Wanajua engineer ana uwezo akapambana Yanga ikafuzu. Umeelewa vizuri? Wakishika timu mkononi wao, Yanga inatolewa na engineer wapate sababu ya kumpigia kelele. Kodi hiyo.
Kodi hiyo.
Kwa sababu kabla, narudia, kabla mzungu anasema before
Before.
engineer pamoja na GSM kuja Yanga, timu ilikuwepo katika mikono ya wanachama na mashabiki, walikuwa wanatembeza bakuli. Je, timu ilikuwa inafanya vizuri? Nakuuliza swali mwandishi, timu ilishawahi kuingia hata makundi?
Hamna, hakuna.
Timu ilishacheza hata robo finali?
Hakuna.
Leo hii kisa mna sababu zenu, nataka mumuone engineer mbaya, mnakuja kusema eti timu tuachie sisi mashabiki, eti tumeiomba hii mechi tuachie sisi tufuzu. Mna kipi cha kukifanya mpaka timu ifuzu? Mnafanya nini? Mwenye uwezo wa kuivusha Yanga ni engineer pamoja na GSM, sio mashabiki na wanachama.
Hawa wanatafuta sababu ya kumsema injinia. Ndio maana wameomba bure, sababu ya kwanza. Ili injinia akataa wapate pa kumsema. Nashukuru Mungu mnani, yani bosi wa watu maskini ya Mungu ana roho ya kibinadamu, anawasikiliza. Walimtega tu mashabiki wazee walikaa ili tumkomeshe, ngoja tuombe bure. Walijua atakataa. Kakubali, ingieni bure. Wametafuta mtego mwingine, oh, timu tuachie sisi tuivushe. Mnaivusha nyinyi kwa vigezo, mna nini cha kuivusha nyinyi Yanga? Yanga si kwamba mna mikononi mwenu mmeshika nyinyi miaka mitatu. Mlifanya nini? Tupende hata reason moja labda mlifanya kipindi Yanga mmeshika nyinyi wanachama na mashabiki mlifanya nini? Mnatafuta sababu Yanga ikatolewe ili mumseme injinia. Hii kodi na hapa. Yanga anatafuta sababu ya kumsema nani? Injinia. Ili watolewe waanze injinia afai. Hiyo kodi wazee washacha chama kama hujui na kufungua tena kama hujui. Kuna watu wananufaika na hivi vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Kuna watu wanafanya nini? Wananufaika navyo. Timu zikiwa zinafanya vizuri, timu iko na kipato kikubwa. Kuna watu hawapendi ndani ya hivi vilabu. Lengo lao timu zifanye vibao kwa maisha na wanaenda mstari. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo huu ni mtego. Umetegwa na lazima mtego ufanye nini? Muujue. Yeah.
Lakini Mandala wanasema karibuni sana siku hiyo ya Jumamosi. Ile nguvu moja aliyozungumza Ally Kamwe ambayo inatakiwa, ndio maana wameweza kufungulia mashabiki wote kwa maana ya Watanzania wote kujitokeza kwenda kujaza uwanja. Binafsi ninyi mtakuwepo kati ya mashabiki ambao watakuwepo kwenda kwa support Young Africans hususan kwenda kuyafikia malengo?
Mimi nitaangalia kwenye banda la video na huku na panado zangu mfukoni. Yaani nitakaa kwenye banda la video nikiwa na panado zangu mfukoni kwa kuangalia pira ya Aviator ile live. Kichwa kinauma. Unasikia hata sauti yangu ina mafua. Hii yote kwa ajili ya mechi ya Yanga tuliangalia ile.
Lakini interview yako ya awali ulikuwa unaombea Yanga watolewe.
Kichwa kinauma. Kwanza ngoja, kichwa kinauma. Cha pili, sisi ukisikiza maandishi na wachambuzi wanasema Yanga, mashabiki wa Yanga wajifunze kupitia mashabiki wa Simba. Mimi nakaribia kufungua darasa sasa hivi kwa ajili ya kuwafanyia msasa mashabiki wa Yanga. Tuwafundishe namna gani ya kupenda timu yao, tuwafundishe namna gani wao ni nani na wana thamani gani ndani ya klabu zao.
Lakini wao
Nisikilize. Tunataka tuwe tuwape elimu, wajiulize, sisi Simba tumefungwa na Yanga mara 6 mfululizo. Sisi Simba tumekosa ubingwa misimu minne, lakini bado tunaipenda timu yetu na bado tunanunua jezi na bado hatutaki kulipua viingilio na bado tunajaza uwanja. Unanielewa vizuri?
wana la kujifunza.
Ni elimu hatakuwa tuje tuwape, wapite hapa, wapite hapa, wapite hapa. Na hawa Yanga tusipowashika mapema, tusipowahi sasa hivi, kumbukeni hao walianza kunywa supu ya bure, wakaja kuomba walipewa na nauli za kwenda mikoani. Sasa wamekuja kuomba walipewe viingilio. Itafikia hatua wataacha kazi wakakaa Jangwani wapewe hela za kula. Hapa hapa mapema tuwawahi, hapa hapa.
Wayaba.
Hapa hapa tuwalipe. Wanapoelekea sasa hivi wataanza kwenda Jangwani kukaa foleni, wapewe hela za kula 10,000 10,000 za kula kila siku. Wanapoelekea. Nakwambia Yanga hawashindwi.
Wao wanamaanisha hata jezi watakuwa warudi.
Yanga hawashindwi. Si wameomba ingie bure. Kumbukeni klabu haijatangaza bure. Klabu iliweka viingilio, wao ndio wameomba. Wao ndio maombaomba wameomba.
Ile klabu imekubali.
Sasa umekubali ndio si klabu, lakini wao klabu, kwani klabu si inaweza ikaamua tu kasema mashabiki ingieni bure? Sinaamua. Au mara ngapi hata timu ya taifa sasa wanasemaga ingieni bure. Inaamua klabu au timu ya taifa. Sio nyinyi timu ombe eti tunaomba tuingie bure. Mwingie bure for what? Shabiki unatakiwa wewe ndio uchangie klabu yako, ulipe viingilio. Shabiki utakuwa ununue jezi, unatakiwa damu yako itoe kwa ajili ya klabu yako, sio klabu yako ikuhudumie wewe.
Kwa hili mashabiki wamekosea.
Mashabiki wa Yanga wanataka wahudumie wao. Na ndio maana sasa hivi wamekuwa maombaomba, watafikia tu wataenda pale kuomba hela za kula. Hapa hapa tuwawahi, tuwapige msasa mapema, tuwaeleweshe nini maana ushabiki. Hapa hapa. Hapa hapa kabla hajafika mbali.
Lakini Mandala, moja kati ya klipu yako ulionekana ukiwaombea dua mbaya Yanga waweze kutolewa. Pengine unaweza kusahihisha mazungumzo yale na kauli yako ile, ama msimamo wako uko pale pale, hakuna uzalendo, Yanga watolewe katika hatua hii.
Hata ukimfuata shabiki wa Yanga sasa hivi muulize unataka Simba ingie makundi? Sio mimi. Mfuate shabiki wa Yanga muulize unataka Simba ingie makundi. Hakuna shabiki wa Yanga anayetaka Simba ingie makundi. Hakuna shabiki wa Yanga anayetakia mema Simba. Nisikilize. Nisikilize.
Hakuna shabiki wa Simba anayetakia mema Yanga, hakuna shabiki wa Simba anayetakia Yanga ingie makundi. Na huu ni ushamba. Mimi nilifanya interview kuna siku, nilikuwa na Mzize, alikuwepo Mzize TV. Nikaomba kwa sababu Tanzania hapa Simba na Yanga ndio timu zenye mashabiki wengi, si ndio? Yanga na mashabiki, Simba na mashabiki wengi. Lakini ndani ya nchi yetu kuna mashehe, kuna wachungaji, kuna wachawi, kuna waganga. Mimi nilichoomba, mimi moyo wangu ili ufurahi, Yanga ifanye vibaya, mimi moyo wangu. Yaani mimi nimetafuta furaha moyo wangu, si ndio? Nimeomba kila mtu atumie kipaji chake kuhakikisha Yanga ifanye nini? Haivuki. Ndio furaha yangu mimi, si ndio? Chengine, sisi Simba na Yanga ni watani. Yanga mimi mtani wangu, kina Godi Yanga sisi wanatutania. Nisikilize, kina Kizinga wanatutania, wanaenda paka kwenye jengo letu wanatupa na jagi kwenye jengo letu Msimbazi, ndio hao wanatupa majengo kwenye majengo yetu sisi. Sisi tukasiriki utani.
Lakini
Nisikilize. Kina Godi Yanga na basi lao wametoka hapa na Privadinho, wameenda paka kwenye jengo la Simba, wameenda kubandika mastika kuskani. Sisi wanatutania. Tunajua utani wa Simba na Yanga. Hali kama anasikika mara kibao anasema naombea Simba asivuke hatua. Mara ngapi wanaongea? Tunajua utani. Shabiki wa Yanga hawezi kuitakia mema Simba. Wala shabiki wa Simba hawezi kuitakia mema Yanga. Kwa nini tupangie si utani wa kuwatania? Sikiliza. Utani huwezi kumpangia mtu utani wa kukutania. Na tania anavyotaka mimi, na wewe tania unavyotaka wewe kwa uwezo wako. Usinipangie mimi cha kukutania. Kama nyinyi mnavyotania tuwapangie.
Ukiondoa utani.